Dozen Selection.
Ulifahamu kwamba To The Top Volume 2 itakuwepo Vanillah peke yake ndio msanii pekee aliyeshirikishwa, ulifahamu hilo?
Kiukweli mimi mwenyewe imekuwa kama surprise. Sikujua kama kutakuwa na collaboration moja. Kwa hiyo ilivyoachiwa track list nakuta kuna collaboration moja tu, nikasema du, noma sana. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona tu ni jambo ambalo limekuja kama surprise. Nilitegemea kutakuwa na wasanii wengi sana, kwa sababu Rapcha pia ni msanii ambaye tayari yani watu wanamfahamu, kazi zake wanazijua. Rapcha yuko kwenye nafasi kubwa ambayo huenda angeamua kuwa na collaboration hata nyimbo zote, ni swala ambalo lisingekuwa gumu, lakini naona tu ni kwamba ni uamuzi kwa namna ambavyo mi huwa naamini ni pengine ni nyimbo ambazo zimefaa kutangulia, kwa sababu huwezi ukaachia nyimbo zote.
Okay, sawa. Labda inawezekana ulimuuliza labda kwamba mzee, mbona amekuwa peke yangu mimi Vanillah? Ulitakiwa umuulize hivyo?
Sidhani kama niko katika engo ya kuuliza hivyo. Hata kama angekuwa ni msanii mwingine yoyote huwezi kumuuliza ni kwa nini umekuwa mimi, kwa sababu si kitu kibaya pia. Hata tungekuwa watano ni kitu kizuri, kuwa mwenyewe ni kitu kizuri. Kwa hiyo hakuna kibaya, ni siwezi kuhoji.
Okay, sawa. Labda kwa watu ambao hawajapata nafasi kuisikia hii ngoma ambayo iko nafasi kwenye track list namba 12, hii ngoma inazungumzia nini ndani?
Yes. Huo ni wimbo ambao unazungumzia maisha ya ndoa. Kwenye ndoa kuna changamoto nyingi sana, lakini ni wimbo ambao unazungumza kwa namna gani ambavyo mwanaume ni mtu wa harakati na kazi zake mara nyingi labda ni mtu wa kusafiri. Lakini sasa inapotokea kwamba swala la kuzungumza na mke wake, wanazungumza wanafanyeje, mchizi alikuwa ni mpambanaji pia. Yaani mwanamke wake anaweza akasema amemmisi, anajua kabisa yuko mbali, lakini chap kwa mchizi anapambana na anafanyeje, anarudi na anaonana na mkewe. Lakini sasa inakuja kutokea hii scenario ya kwamba mchizi sasa ndo kama yani, unajua kuna siku ambayo yani unakuwa unaona mbona kama vile kama kuna vitu haviko sawa. Kwa hiyo kauma waya akampigia sana mke wake, simu haziokotwi, simu haziokotwi, hapo yuko mbali.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke na yeye anajua kabisa kwa vyovyote hapa huyu hawezi kurudi au hawezi kuwa na madhara, hizi simu tu nitamwambia namna gani vipi. Sasa mchizi katika zile simu nyingi zishapigwa sana, ikabidi afunge safari chapu kwa afu. Unajua ni mchizi ambaye sio kwamba ana maisha magumu, ana hela yani, kwa hiyo swala la kusafiri kwake sio issue.
Okay.
Safari kimeumana, kafika, simu nyingi bado hazipokelewi. Umeona, ndio maana wimbo kwanza unaitwa Forty Missed Calls. Kwa hiyo kila kitu kimeanzia kwenye hiyo simu ambayo ilikuwa haipokelewi mpaka miss calls 40. Kwa mchizi kafika nyumbani, mwanamke wake hayupo. Umeona? Basi mchizi kasikilizia, ndo mwanamke anakuja. Hapo ndo wimbo unapoanzia.
Okay.
Naambia unatoka wapi Salma, hii kesi sidingo tushai solve. Umeona, yani ni kwamba kwanza ni swala ambalo lilikuwa ni endelevu. Alafu mwanamke anaulizwa alikuwa wapi, nilikuwa kwa mama. Ina maana kwa mama 40 miss call, yani miss call 40 usipokee ulikuwa kwa mama ni kitu ambacho haki make sense. Kwa hiyo katika kujadiliana pale, mwanamke na yeye ana majibizano yake. Mwisho wa siku sasa, kwa sababu mchizi ana chuma, anampiga chuma.
Noma sana.
Kumpiga chuma mchizi sasa hapo ndo anaanza unajua hasira zinaweza zikafanya ukafanya kitu ambacho baadaye ukakijutia. Kwa hiyo baada ya kumpiga chuma mwanamke wake sasa ndo akaanza akili ikarudi sawa. Mchizi sasa akaanza kuwaza yani kwamba ni lazima na yeye atakamatwa akafanya nini na nini. Kwa hiyo mchizi akawa amekimbia. Baada ya hapo na yeye akajipiga chuma. Kwa hiyo yeah,
Okay.
kwa uchache na labda Rapcha anaweza akaielezea vizuri zaidi.
Sawa. Yeah, kweli akaelezea vizuri kabisa.
Kwa sababu Rapcha ni storyteller mzuri sana, yani anakusimulia mpaka mihemo bwana.
Okay, sawa.
Hatari.
Okay, sawa. Asante kwa time yako Vanillah, lakini cha mwisho wanasemaga kwamba ukiachia EP kinachofuata ni album, lakini wewe umekuwa na ukimya muda mrefu sana baada ya kuachia EP yako mwanzo kabisa wakati unaingia Kings Music.
Yep.
Mpango wa kuachia album uko vipi?
Kwanza hapo kwa wanaosemaga, Walisema kwa sababu kuna watu walifanya hivyo ndio wakapata cha kusema, kwa sababu sisi binadamu tunapata cha kusema kulingana na kilichofanyika nyuma, either kwa brothers, mababu zetu au kina Musa huko, umeona. Lakini kwangu mimi nimeachia EP, watu wamenisikia, ni wamesikia nyimbo nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni tamanio langu pia wasikie wimbo mmoja mmoja katika mfululizo wa back to back, alafu then unajua kwangu mimi swala la album ni swala kubwa sana na ni kama ukuaji wa msanii kwangu ninavyoona. Kwa hiyo inahitaji maandalizi mazuri na inahitaji selections nzuri za kuchagua nyimbo ambazo inakuwa ziwepo kwenye album ambazo najua tu kabisa kwamba wasikilizaji wataenjoy zaidi, na si hapo tu nitahitaji labda kushirikiana na watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri na natamani nikifanye kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo right now tuna back to back, back to back, alafu mpaka kufikia kwenye album nadhani tutakuwa katika level nzuri ya kuweza kufanya vitu katika utulivu wa hali ya juu.